Kibiriti TV.
Ni kweli kuwa TAKUKURU mkoa wa Lindi tulipokea taarifa kutoka kwa mgonjwa, kwa ndugu wa mgonjwa aliyekuwa amelazwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Lindi inayojulikana kwa jina la Sokoine, na ndugu wa mgonjwa alilalamika kwamba wanaye mgonjwa wao pale aliyekuwa anahitajika kufanyiwa operation, na mgonjwa huyu alikuwa tayari amekwisha kulipa gharama zote, bili zote za hospitali kwa mujibu wa sheria, na alikuwa na risiti tayari. Kwa hiyo alichokuwa anasubiria pale zilikuwa ni huduma tu. Lakini daktari aliyetakiwa kufanya operation ile kwa jina la Isaya Makali Lucas alihitaji apewe fedha kiasi cha shilingi 70,000, ambapo daktari huyu alihitaji apate fedha hizo ili aendelee kutoa huduma kwa mgonjwa huyu. Sasa kwa kweli ndugu wa mgonjwa hawakuridhika na mahitaji hayo ya daktari, kwa walitoa taarifa TAKUKURU siku ya juzi na kulalamikia huyo daktari, na tuliamua kuweka mtego wa rushwa. Kama mjuavyo, TAKUKURU tuna utaratibu wa kufanya kazi ambapo mara nyingine watu tunaweka kwa mtu aliyeomba au anayeshawishi kupokea rushwa, tunaweza tukaweka mtego wa rushwa. Kwa hiyo tuliandaa mtego wa rushwa ambapo jana siku ya tarehe 6 daktari huyo alijiandaa na kumhitaji ndugu wa mgonjwa apeleke fedha hiyo, na sisi tuweka mtego wetu pale hospitali, na daktari alipokea fedha hizo shilingi 70,000, na daktari huyu alikamatwa na maofisa wa TAKUKURU ambao walikuwa katika eneo lile. Baada ya kukamilisha mtego huo, tulihoji mashahidi wote na kukamilisha uchunguzi kwa kupata nyaraka zote kutoka katika hospitali ya Sokoine kwenye mifumo yao iliyokuwa inaonyesha kwamba mgonjwa yule alikuwa anastahili kupata huduma stahiki kwa sababu tayari alikuwa amekwisha kulipia gharama zote. Lakini pia tulipata faili la mgonjwa, kimsingi sitamtaja jina, lakini pia tulipata nyaraka nyingine mbalimbali na mashahidi walioweza kuthibitisha kwamba ni kweli mgonjwa huyu alikuwa amelazwa katika hospitali ya Sokoine na alikuwa anahitaji huduma ile na alikuwa amelipia gharama zote. Lakini pia ilithibitika kwamba daktari huyu alikuwa anaomba rushwa kiasi hicho ili aweze kuendelea na huduma kwa mgonjwa yule. Kwa baada ya kukamilisha ushahidi wetu na uchunguzi wetu na kuona kwamba tunao ushahidi wa kutosha kumfikisha daktari huyu mahakamani, leo siku ya tarehe 7 tumemfikisha Daktari Isaya Makali Lucas katika mahakama ya Lindi, na daktari huyo ameshtakiwa na kufunguliwa kesi namba 3 ya mwaka 2024 ambapo ameshtakiwa kwa kifungu cha 15(1) kifungu kidogo cha kwanza A, lakini pia na kifungu kidogo cha pili cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 marejeo ya mwaka 2022. Kwa daktari huyo baada ya kupandishwa mahakamani amekiri kosa, na baada ya kukiri kosa mahakama imetoa hukumu. Hukumu ilikuwa ni aidha mtuhumiwa aende jela mwaka mmoja ama alipe faini ya jumla ya shilingi milioni 1 kwa sababu ametiwa hatiani kwa makosa yote mawili baada ya kukiri. Na mtuhumiwa huyu amefanikiwa kulipa faini, kwa hiyo ameachiwa huru. Kwanza kabisa nitoe wito kwa wagonjwa ama kwa wananchi wa mkoa wa Lindi ya kwamba huduma zote za serikali ikiwemo huduma za hospitali zote zinalipiwa sehemu maalum na zinalipiwa kwa mfumo maalum wa kukusanya mapato ya serikali. Ni huduma ambazo zinalipwa kwa control number. Kwa hiyo hakuna huduma yoyote ya serikali inayotolewa kwa malipo ya fedha taslimu, hasa kwa kumlipa mtoa huduma mkononi. Kwa hiyo unapokwenda mahala popote, kwa maana ya hospitali au ofisi yote ya serikali, whether ni ardhi au sehemu nyingine yoyote, unatakiwa kupewa control number na ulipe malipo yako kwa kupitia control number, fedha ambayo inakwenda moja kwa moja kwenye mifuko ya serikali na sio kwenye mifuko ya mtu binafsi. Kwa hiyo hilo wananchi wanatakiwa kulifahamu kwamba hatakiwi kulipa fedha yoyote mkononi kwa mtumishi wa umma anayetakiwa kumpa huduma. Lakini wito namba 2 ni utoe kwa watumishi wa umma.
Huna sababu mtumishi wa umma ambaye unalipwa mshahara ili utoe huduma kwa wananchi, huna sababu yoyote ya kuendelea kuomba au kushawishi kupewa rushwa kutoka kwa wananchi. Kwa kweli kama mtumishi yote anaendelea kufanya hivyo, basi anakuwa hafanyi sawa kwa mujibu wa sheria, na TAKUKURU tukikubaini tutachukua hatua kali za kisheria, na athari zake kubwa ni pamoja na kupoteza hata kazi unayo, lakini unaweza ukaenda jela na unaweza ukapata changamoto nyingine kubwa kutokana na matendo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria.
Kibiriti TV.